السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila atakayepita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Maudhui ya hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba iliyotolewa na ndugu yetu Abu Aisha katika Ijumaa iliyotangulia kuzungumzia maisha ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapigia mfano maisha haya ya dunia katika Qur'ani katika aya mbalimbali. Miongoni mwa aya hizo ni katika suratu Al-Kahfi aya nambari 45 na 46. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwakumbusha na kuwanasihi waja na binadamu ambao kwa muda huu wako katika maisha haya ya dunia wanaishi, lakini bado safari yao inaendelea, haitoishia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha wanadamu hawa kwa mifano. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa, wapigie wao mifano, ewe mtume wa Allah, wapigie hao viumbe mifano ya maisha haya ya dunia. Mfano wake ni kama vile maji, anzalnahu minas samaa, tumeyateremsha maji hayo kutoka mbinguni. Maisha ya dunia mfano wake ni kama vile maji ambayo maji hayo tumeyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardh, yakachanganyika maji hayo na mimea ya ardhi.
Maji yakanyesha yakachanganyika na mimea ya ardhini, na hatimaye mimea hii ikamea ikawa ya kijani na ikapendeza kwa kila mwenye kuitazama mimea hii. Lakini kule kupendeza kwake si kwenye kudumu. Utafika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa asbaha hashiman, ule kupendeza kukabaki na ule muda wake pia ukaisha. Fa asbaha hashiman, mwisho wa siku mimea ile ikawa ni makapi yenye kuvunjika vunjika ovyo, iliyokauka tayari, haina tena ule uzuri iliyokuwa nao mwanzo. Tadruhu riyah, ikawa inapeperushwa na upepo. Upepo unaipiga ile mimea na yenyewe inapeperuka, haina tena nguvu ya kuhimili upepo kama ilivyokuwa nayo mwanzo, haina tena ule uzuri uliokuwa nao kama iliyokuwa nayo mwanzo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na amekuwa Allah juu ya kila kitu ni mwenye uwezo nacho. Hii ni aya nambari 45 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipigia mfano wa dunia na mvua ambayo inateremka katika ulimwengu huu wa dunia, na kisha mvua ile ikaja ikaotesha mimea katika ardhi hii, na mimea hii ikabaki katika uzuri kwa muda maalum, na kisha baadaye ule uzuri ukaondoka, kisha baadaye ile mimea ikaja ikapigwa na upepo na ikaperuka ikaondoshwa katika asili yake. Huu ni mfano wa maisha ya dunia. Kwa binadamu anazaliwa akiwa bado ni mdogo, mbichi kabisa, anatambaa, kisha anakuwa kijana, anapendeza kabisa, alafu lile umbo lake lafikia kiwango latoweka, laondoka katika ujana, laingia katika umbo lingine kabisa ambalo hakuna tena matarajio ya kurudi nyuma. Wapo watakaofika katika umri huo na wapo ambao hawatafikishwa katika umri huo, lakini mwisho wa siku inakuwa ni kuiacha dunia na kuondoka katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano huo katika dunia. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema wadrib ayuha ar-rasulu lin-nasi wa bikhasatin lilmutakabbirin, wapigie ewe mtume mfano huu watu, na hasa wale wenye kufanya kibri, wapigie mfano huu sifata dunya allati ightarru biha fi bahjatiha wa sur'ati zawaliha, wapigie mfano katika maisha au kutokamana na sifa ya dunia ambayo watu wengi wameghurika na dunia hii, wakajisahau kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya ya dunia. Wakasahau hilo, wakajisahau kwamba kuna kufa, wakasahau kwamba kuna kufufuliwa na kuna kulipwa kwa yale matendo waliyotenda katika ulimwengu. Sasa wakumbushe, wasijisahau, waambie ya kwamba maisha haya ya dunia na sifa yake maisha haya ya dunia ni kama vile maji yaliyoteremshwa katika dunia. Uzuri wake dunia ilivyo, namna inavyopendeza na namna uzuri huo dunia utakavyoondoka ni kama vile maji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha kutoka mbinguni na kisha yakaota mimea kutoka katika au kupitia mvua hiyo kwa idhini yake, biidhnihi, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasara mukhdharra, na mimea hii ikawa ni kijani yenye kupendeza. Wama hiya illa muddatan yasira, na hailikuwa hilo, haitodumu mimea hiyo isipokuwa kwa muda mdogo sana. Hatta sara hadha an-nabat yabisan, mpaka itakapokuwa mimea hii kuwa ni mikavu. Ni muda mdogo tu utapita Katika hali hii ya ukijani, hata sara hadha an-nabatu yabisan mutakassira, mimea hii muda mdogo tu itakuwa ni kavu yenye kuvunjika vunjika kwa sababu ya kule kukauka kwake. Tansifuhu riyah, upepo utakuja utaipeperusha mimea hiyo, ila kulli jihatin, itaipeleka katika kila pande. Haya ni mfano wa maisha ya dunia, kwamba pamoja na wewe upo katika ulimwengu huu, lakini lazima utaondoka katika dunia. Hili ni jambo ambalo hakuna mtu anayelipinga kwamba iko siku na yeye atafukiwa katika ardhi hii, hakuna anayepinga hili. Na ni kikombe hiki ambacho tayari wazee wetu wameshakinywa, na wao walikuwa kama sisi, na sisi pia tuko kwenye foleni kwenda kukinywa kikombe hiki, na itafika wakati kila mmoja katika sisi kaburi lake litaonyesha kwamba fulani yule amelazwa hapa, fulani yule amezikwa hapa, kama wale wa zamani na wao walikuwa wakionyeshana kwamba fulani kalazwa hapa, fulani kazikwa hapa. Ndivyo wajukuu zetu watakavyoonyeshana makaburi yetu sisi kwamba yule fulani amezikwa hapa. Hili halina upinzani. Wewe babaika utakapobabaika na dunia, kwenda na kurudi utakaporudi katika ulimwengu huu, lakini iko siku na wewe kaburi lako watu watalipita kama leo wewe unavyoyapita makaburi ya wenzako. Kaburi lako watu wataonyeshana kama leo wewe unavyoonyeshana makaburi ya wenzako. Kaburi lako watu watalidharau kama leo unavyoyadharau makaburi ya wenzako. Huu ni muda ambao kila mtu utampitilikia, lazima itapita kwako kama ilivyopita kwa wenzako. Maisha ya dunia yamepigwa mfano hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, miongoni mwa aya zenye kushabihiana na aya hii ni katika suratu Yunus aya nambari 24, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ard zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghni bil ams kadhalika nufassilu al-ayat liqaumin yatafakkarun. Aya hii inashabihiana na ile aya tuliyosoma katika suratu Al-Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama mathalul hayati dunya, innama ni harfu al-hasr, hakika si vinginevyo mfano wa maisha ya dunia, kamain, ni kama vile mfano wa maji, anzalnahu minas samaa, tumeyateremsha maji hayo kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ard, yakachanganyika maji hayo na mimea ya ardhini, mimma yaakulu an-nas wal an'am, mimea hiyo ikaotesha mambo ambayo watu wanakula, na hapa inakusudiwa mazao na matunda mbalimbali, wal an'am, na wanyama kama vile nyasi na mfano wa vyakula vyao vikaoteshwa kupitia maji haya yalipochanganyika na ardhi hii. Hatta idha akhadhat al-ard zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna, mpaka ikafikia kiwango ardhi hii ilipopambiwa vizuri kabisa na ikapendeza, wazayyanat, na ikapendeza, wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha, na watu wake wakadhani kwamba wao wana mamlaka na hii ardhi, wana uwezo nayo na hii ardhi, wana uwezo wa kuitawala ardhi hii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ataha amruna laylan au nahara, likawajia wao jambo letu.
Tukaichukua ardhi hii usiku au mchana, faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayat liqaumin yatafakkarun. Ulimwengu ukaondoshwa katika hali yake, dunia ikaondoshwa katika sura yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo ndivyo ambavyo tunavyozifafanua aya zetu kwa watu wenye kutafakari mambo. Kila mwenye akili timamu anajua ya kwamba atakufa, na kila mwenye akili timamu anajua ya kwamba anahitajika aweke zawadi kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa sababu dunia ni kama vile kivuli tu. Ma ana wad-dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, mimi nina nini na hii dunia? Illa karakibi, isipokuwa mfano wangu mimi, maisha yangu na hii dunia ni kama vile msafiri rakib, aliyepanda kipando, anasafiri, akaona jua limekuwa kali, kisha akaona kivuli, istadhalla tahta shajara, akatafuta kivuli chini ya mti, akajipumzisha chini kwa muda mdogo, ajipoze na machungu ya safari. Asa dunia ni kile kikazi alichokaa kujipumzisha pale, kusubiri ajipumzishe ili aendelee na safari yake. Thumma raa wa tarakaha, kisha akaondoka na akakiacha kivuli kile. Huu ule muda mdogo aliyokaa pale ndiyo maisha yote ya dunia yakapigwa pale, maisha yote ya dunia yakapigwa pale. Imetajwa katika athari kwamba Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam ndiye nabii aliyeishi umri mrefu kuliko manabii wengine. Alikaa kwa watu wake miaka 1000 kasoro 50, miaka 950. Lakini alipoulizwa ameionaje dunia, akasema kadakhilin fi babin, ni kama yule aliyeingia katika kadakhili min babin wa kharaja min babin akhar, kama yule aliyeingia kupitia mlango huu na akatokea mlango mwingine. Huu ndiyo muda niliyoishi katika dunia. Umri unakwenda na maisha ndio kama hivyo yanazidi kutitia, na ujana unakimbia. Waulizeni watu wazima leo tabu wanazopata na namna walivyokuwa vijana. Ndiyo maana mmoja katika wasemaji anasema, bakaitu ala shababi bidam'i aini falam yughni albukau wala naibu faya laita ash-shababa yaudu yawma fa ukhbiruhu bima sana'a al-mashib. Bakaitu ala shababi bidam'i aini, nimeulilia ujana kwa machozi yangu, machozi kabisa yaliyotoka katika macho yangu. Naulilia ujana ambao wakati na neema hii sikutambua kama nipo katika neema ya ujana. Falam yughni albukau wala naibu, kilio hakijasaidia wala maombelezo hayajanufaisha kitu. Faya laita shababa yaudu yauma, laiti ujana ungenirejea walau siku moja tu. Fa ukhbiruhu bima sanaa almashibu, ningeupa habari, ningeueleza uzee unavyonitaabisha, ningeueleza. Nikishafika katika hali ya uzee sitopata tena ujana, ndo basi tena ujana umeshanitoka, na hapo naelekea katika mauti, kwa sababu binadamu wote watakufa. Sawa, mtoto mdogo wanakufa, wafa pia, lakini wana matumaini ya kwamba watakuwa vijana, na vijana vile vile wanakufa, hilo hakuna analopinga, lakini kijana ana matumaini kwamba atakuwa mzee. Je, mzee ana matumaini gani tena baada ya hapo? Allahu yatawalla sarair. Ndugu zangu katika imani, maudhui leo ambayo tumeitaja ni kuzungumzia maisha ya dunia. Ayuha nasu ibadallah, hii ni mifano iliyopigwa kuhusiana na maisha ya dunia.
Na kuhusiana na thamani ya dunia, lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha al-kafiru jar'ata ma. Lau kama dunia hii ingekuwa inafanana mbele ya Allah thamani yake na ubawa mmoja tu wa mbu, lau kama ule ubawa wa mbu thamani yake ingekuwa inafanana na thamani ya dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma saqa minha alkafiru jar'ata ma, kafiri asingekunywa walau kunywa la maji. Jar'ata ma ni maji ya kuchota katika mkono hivi mmoja, kisha mtu akanywa. Lau kama dunia thamani yake ingefikia thamani ya bawa la mbu, kafiri asingekula chochote katika dunia hii. Ukiona wanamiliki mali na majumba na magari na mambo mbalimbali, ni dalili ya kwamba dunia mbele ya Allah thamani yake haifiki walau thamani ya bawa la mbu. Iweje mwanadamu anaghafilika na dunia na anajisahau na kuiandaa akhira yake? Sasa katika sura ile ile, Suratul Kahf, baada ya Allah kupiga mfano wa dunia, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa wasia na akataja maneno mazito kwa kila mwenye akili timamu atayazingatia maneno haya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Almalu walbanun, anasema Allah, mali, majumba, magari, mashamba, pesa na mambo mbalimbali yanayopatikana katika dunia hii. Walbanun, na watoto, na hapa wanaingia watoto, familia, wake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin, kila ambacho mtu amepambiwa katika kukipenda, Allah subhanahu wa ta'ala anasema zinatul hayati dunya, haya yote ni mapambo ya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihat, na yale mambo yenye kubakia, mambo mema ambayo mtu ameyatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khairun inda rabbika thawaba, mambo haya khairun inda rabbika, ni mambo bora mbele ya Mola wako, thawaba, katika malipo. Malipo yake ni malipo ya kheri, malipo bora kabisa, wa khairun amala, na ndiyo mambo ambayo yenye kutumainiwa. Mtu ana matumaini atakapoondoka katika dunia kwa sababu ya yale mambo mema anayotanguliza. Ahlul ilmi wakatafsiri albaqiyatu salihat, wako waliosema ni maneno haya subhanallah walhamdulillah Allahu akbar la ilaha illa Allah, wakasema haya ni albaqiyatu as-salihat. Na wako waliotafsiri zaidi ya hayo, na wako waliosema kila jambo jema laingia katika albaqiyatu as-salihat, kwa maana kwamba ni katika mambo mema yenye kubakia. Mtu mwenye akili timamu, alkayis, yule mwenye akili timamu, man arafa qadra nafsihi, ni yule mwenye kujua nafasi ya nafsi yake, wa amila lima ba'da al-maut, na akafanya matendo kwa ajili ya lile litakalokuwa baada ya kufa kwake. Kwa hiyo haya ndiyo maisha ya dunia, na huu ndio uwekezaji bora katika maisha haya ya dunia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho uliokuwa mzuri. Tumuombe Allah asituhadaishe na dunia. Tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye maandalizi mema kwa ajili ya akhira yao. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.